E bana, malkia wa mipasho nchini Tanzania, namzungumzia Bi Khadija Omar Kopa, mama mzazi wa msanii Zuchu, ameweka wazi zile hustling na mipango ya mwanaye Zuchu kabla hajaenda kwa Diamond Platnumz, kabla ya kusainiwa na lebo ya WCB. E bana, kupitia hii voice note ambayo amezungumza Bi Khadija Kopa kupitia show ya Planet Bongo ya EastAfricaRadio, akipiga story na Dola Planet pamoja na Lesa_CD, Bi Khadija Kopa amesema Zuchu alianza kuimba tangu kitambo, yani alikuwa anaimba, umeona bana, sema alikuwa anajiimbia zake mwenyewe, alikuwa pendi kuimba ovyo ovyo, na imemchukua muda mrefu sana Zuchu kukaa benchi kabla ya kutambulishwa rasmi kwenye record label ya WCB ambayo ipo chini ya mtu mzima Diamond. Kwenye mazungumzo haya aliyofanya na Planet Bongo, Bi Khadija Kopa amesikika akisema familia yao imejaliwa sana na kipaji, ndio maana unamkuta hata yeye mwenyewe ana kipaji, Zuchu ana kipaji, na hata marehemu Omar Kopa pia naye alikuwa na kipaji cha kuimba taarabu kama unamkumbuka. So mengine zaidi aliyozungumza Bi Khadija Kopa kuhusiana na mwanae Zuchu hasa na bosi wake Diamond, hii hapa tumekuwekea kupitia YouTube ya EastAfricaRadio. Unaweza kumsikiliza kwa umakini Bi Khadija Kopa akizungumzia maendeleo ya Zuchu tangu amesainiwa WCB na uhusiano wake na Diamond Platnumz.
Subira, wanasema subira inavuta kheri, na subira ndo kila kitu. Nilikuwa sijakata tamaa. Ye, nafikiri ulifika muda alikata tamaa, lakini nikawa nampa mimi mawazo, usikate tamaa, usikate tamaa mpaka inshallah Mwenyezi Mungu imefika siku yake, imetoka. Kila jambo linakwenda kwa siku yako. Labda watu hawajui kama Zuchu zile nyimbo nyingi nyingine zile unazoziona ameimba, amezirekodi mwenyewe zamani na anazo zamani. Kwa baada ya kuingia kwa Diamond hakupata tabu. Yaani kamuonesha tu bosi wake, nyimbo yangu hii, nyimbo yangu hii, nyimbo yangu hii. Bosi wake akafanya kuchagua, hapa fanya hichi, hapa badilisha hichi, hapa fanya hichi. Kwa hiyo Zura alikuwa msanii tangu zamani, lakini mwenyewe alikuwa haimbi ovyo. Anaimba tu, anaingia studio mwenyewe, anarekodi, anaeka. Anarekodi, anaeka, anazo kwenye simu nyimbo kaeka. Kwa hiyo sisi wenyewe pia tulikuwa tumenyamaza kimya, tumekaa tu tunasubiri siku yoyote Mwenyezi Mungu atapomjalia akasimama akazitoa. Nafikiri sisi familia yetu imeumbwa na kipaji hicho, na nadhani familia yetu Mwenyezi Mungu ametujalia kipaji hicho, ndio maana tumeshine. Sababu kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anaisimamia kila kitu. Asikwambie mtu hodari wako, lakini na Mungu naye anatangulia mbele. Kila mtu ndo anavyozaliwa. Kuhusu wao ni hao wanakuwa marais, mawaziri tangu tumboni kwa wazee wao washafikiwa, washachaguliwa, iko siku huyo atakuwa mtu fulani.